Faida zipo nyingi sana za hawa ndugu zetu. Kwa mfano, hawa ndugu zetu wanapoondoka katika mataifa yetu haya au taifa letu, wakienda huko nje hupata kazi, huajiriwa na hupewa uraia. At the same time anapoteza uraia wa nchi alikotoka. Lakini haimaanishi anapopoteza uraia wa alikotoka kwamba amepoteza haki ya kuwa na mama yake mzazi ambaye amemwacha Tanzania, au anapoteza haki ya kuwa na ndugu zake aliozaliwa pamoja wakiwa Tanzania. Lakini pili, hapotezi haki ya kuwa na marafiki zake na wadau mbalimbali ambao wamekuwa nao wakiishi nao, lakini pia kuna wengine wapo wanaishi wamezaliwa kule kule, lakini Watanzania ambao aidha mama yao baba yao wapo wanaishi nje ya nchi. Kwa hiyo hao wamekuwa na faida kubwa. Moja, kusaidia hizi familia zetu kwa maana ya aidha kusomesha ndugu zao, rafiki zao, jamaa zao, lakini pia hutoa misaada mbalimbali katika jamii hizo, lakini pia husaidia kujenga nyumba bora kwa wazazi wao, kwa ndugu zao, kwa rafiki zao, kwa familia. Lakini pia wanawekeza kwa namna moja ama nyingine katika aidha viwanda vidogo na viwanda vikubwa. Sasa changamoto ni ule uhalali wa kumiliki wao kama wao, kwa sababu wakishapata uraia wa Marekani ama uraia wa Oman au uraia wa India au uraia wa Kenya, at the same time unataka tena uwe na raia wa Tanzania. Kwa mujibu wa sheria yetu hairuhusu, lakini inawapa vikwazo kwa wao kuwekeza sana, kwa sababu wana hofu kwamba wataweza kupoteza rasilimali fedha ambazo wanakuwa wamewekeza, na wanakuwa na hofu ya kuingia partnership na rafiki zao, jamaa zao, kwa kuhofia ya kupoteza mitaji yao. Kwa hiyo wakati mwingine wanapigania sana kupata uraia ili waweze kuvifanya hivi vitu wakiwa na uhalali. Kwa hiyo mimi binafsi silipingi swala hili na liunga mkono kwa maana ya tutengeneze sheria ya kuwaruhusu hawa watu kuwa na uraia wa Tanzania, at the same time wakawa na uraia wa nchi nyingine. Sema katika sheria tunaweza tukatunga tukaweka vipengele ambavyo vitamzuia kufanya baadhi ya vitu, kwa sababu ukishakuwa una uraia wa nchi mbili, labda tunaweza tukawa na hofu ya trust ya nchi, uzalendo, ukakosa uzalendo wa moja kwa moja katika nchi ambayo, manake ukiwa Mtanzania lakini at the same time wewe ni raia wa Marekani, na ukiwa Mtanzania at the same time wewe ni raia wa Oman, unaweza kuwa ukaiba siri za nchi ukapeleka kwenye nchi hizo hizo, pia inaweza ikawa kuna hofu. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza sheria kuwaruhusu hawa watu wakapata uraia, lakini kwa vipengele, kwa maana ya kutomruhusu aidha kuwa katika government au kuwa katika masuala mazima ya masuala ya kisiasa. Ile maanake unaweza ukapunguza hizo tension, kwa sababu masuala haya ya kisiasa na masuala ya kiserikali yenyewe yanakuwa yapo kizalendo zaidi, kwa maana ya kuangalia maslahi mapana ya nchi. Unaweza kuhatarisha usalama wa nchi yako, unaweza kuhatarisha usalama wa wananchi husika, kwa sababu unapokuwa na uraia wa nchi mbili, tumekupa uraia kama Mtanzania, at the same time umepewa uraia kama Marekani ama kama Mrussia au kama Mchina ama kama umepewa uraia Oman au umepewa uraia India, umepewa uraia Afrika ya Kusini. Sasa ukiona haki hiyo ya kupata uraia pacha, at the same time na raia wa Marekani anapata hiyo hiyo haki ya kuwa na uraia wa Tanzania, kwa sababu tayari ana uraia wa nchi anayotoka. Kwa hiyo lazima tuweke angalizo kwenye kipengele hicho kwamba Muomani au Marekani au South Africa au Mkenya kama anaweza kupata uraia wa Tanzania au pacha, basi anatakiwa labda asiruhusiwe kwenda katika anga za kiserikali ama asiingie katika anga za kisiasa, ili kuweza kuhakikisha kwamba uzalendo wa taifa hili unaendelea kuwa maintained au unaendelea kulindwa. Kwa hiyo kwa masuala ya uwekezaji, masuala ya kijamii, viwanda, biashara, masuala ya kusaidiana, manake kuna mtu anaamua ajenge nyumba nzuri kwake hapa Tanzania, nyumba ya kwake kwa jina lake, nyumba nzuri ya kisasa ambayo nafikiri angeweza kujenga Marekani. Labda mtu anaamua ajenge Marekani ghorofa 200 kwenda juu, lakini au Dubai, ama vile unavyoona jengo kubwa pale Dubai limeenda ghorofa 183.
Watu wanaenda kutembea na kunchi napata hela, income. Sasa mtu yule mwenye fedha hizo anasema mimi nataka nijenge jengo kama hili Tanzania ambako ni nyumbani kwetu. Moja, tutapata faida kwa maana ya mapato na serikali itaingiza fedha, watalii watakuja wengi kwenye kwa sababu tayari ile ni sehemu mojawapo ya attraction. Sasa umiliki anahitaji ya umiliki yeye, si ndugu yake. Hataki kujinalia pia kama ndugu kwa sababu ana hofu atapoteza. Hataki pia kama jina la mama yake, baba yake, ana hofu kupoteza. Kwa hiyo anakuwa na wasiwasi wa kutokuwekeza kwa sababu hana uraia wa moja kwa moja kwenye taifa. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikaunga mkono kwa upande huo kwamba uraia uweze kupatikana kwa watu wa design hii, lakini kwa masharti ya kutojiingiza katika masuala ya kisiasa, lakini pia katika masuala ya kiserikali, ila wajiingize katika masuala ya uwekezaji na masuala ya kusaidia jamii. Hilo mimi naafiki moja kwa moja. Lakini swala la uraia pacha mimi binafsi naona lina faida kubwa kwa nchi, kwa maana ya ile wanaita mzunguko wa fedha utasaidia katika nchi yetu kukuza vipato vyetu, lakini pia mzunguko wa foreign currency katika nchi utakuwa mkubwa na tutaondoa uhaba wa foreign currency, lakini pia itatusaidia uchumi kukua wa mtu mmoja mmoja, lakini pia wa jamii, familia na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ina faida na hasara. Faida yake ni katika masuala ya kibiashara na masuala ya kijamii. Hasara yake kama tukiingiza kwenye masuala ya kisiasa na masuala ya masuala ya kiserikali. Kwa hiyo lazima tutenganishe hivi vitu. Kwa hiyo mi binafsi kwa kweli ninaona ni swala ambalo linajadilika na linaweza, na dunia imebadilika. Sasa hivi dunia inabadilika, na huko tunakoenda ni dunia itakuwa moja, kama ambavyo zamani Tanganyika ilivyokuwepo, sasa hivi tuna Tanzania, tuna muungano wa nchi inaitwa Zanzibar, lakini tunaelekea kupata muunganiko mwingine unaitwa muungano wa nchi huru zilizoungana. Labda tunaweza siku moja tukawa na rais mmoja wa Afrika, anaweza tukawa na rais mmoja wa nchi za kusini mwa Afrika, au tunaweza tukawa na rais mmoja wa nchi za Afrika Mashariki ya Kati. Kwa hiyo tunaenda na mabadiliko kulingana na ulimwengu ulivyo. Kwa hiyo mabadiliko hayazuiliki muda utakapofika, naamini swala hili litachukua nafasi yake. Japo tunachelewa kwa sasa, lakini uchelewaji huu tunapata hasara ya kutokupata fedha za kigeni, lakini tunapata hasara katika kutokukua kwa haraka katika sekta ya uwekezaji. Kwa hiyo hili swala linahitaji kuangaliwa kwa mapana yake. Nafikiri mtazamo wangu mimi upo kwa staili hiyo, kwa maana tunapokea pia fedha nyingi sana. Hizi tunazozipokea bado ni chache kama tukitengeneza mazingira yakawa rafiki zaidi. Kuna karibu ya fedha 1.5 trillion zinaingia kila mwaka kutokana na huu utaratibu wa hawa ndugu zetu ambao wanaishi ughaibuni, ambao hizo fedha huleta katika nchi yetu. Sasa tukitengeneza mazingira rafiki zaidi, mazuri zaidi, maana yake tutapokea fedha nyingi zaidi ya hizo ambazo zinaingia kwa mwaka. Nashukuru sana.